Yako mwenyewe. Kama kwa matibabu huwezi pata matibabu, na wewe ni Mkenya wa kawaida na unafanya kazi na unakatwa hizo pesa, na hizo pesa yeye ndiye anachukua, eh? Mimi nasikia hii SHA ni kampuni ya mtoto wake. Sasa vile imebadilishwa imewekwa kwa mtoto wake, saa hii sasa bado kuregea kwa wananchi kuanza matibabu. Sasa ni miezi mingapi ambayo zimepita kama tumeambiwa hii mambo ya SHA, eh? Sasa Wakenya mwafaa mfunguke macho. Huu kiongozi ambao tuko naye ni kiongozi ambao alikuja kutumaliza. Lakini kama wewe unamsifu na kama wewe unaleta hapa ukabila, tunakuja unamsifu ati huyu ni Mkale mwenzangu, ati huyu ni mzuri, ati sijui nitakufa na wewe. Wewe yule mtu pesa zetu ndiye anatumia. Huu tajiri magari makubwa makubwa anayotembea nayo, wewe wafaa ujue ni pesa zako.
Asante wabunge wenzangu, nashukuru kufika mahali hapa na kupata kuchangia kuhusu uongozi wetu huu wa Kenya vile unavyoenda. Sisi kusema kweli, William Samoei Ruto amekuwa hodari kwa Wakenya wote kulingana na matukio tangu hapo nyuma tumekuwa tukiona, na ndio tukamuunga mkono, tukasema tufanye nini, tumweke kwa uongozi tuone atutendee. William Samoei Ruto kusema kweli ni mtu ametupa mwelekeo mzuri, na tukaona akiingia kwa hii serikali, kusema kweli hii Kenya itakuwa na unafuu. Lakini tumekujaona ya kwamba kumbe ni kama kutudanganya, alikuwa akitudanganya. Kwa upande ile bottom up alikuwa akisema, tumekujaona hakuna bottom up. Na ingawaje wengine hatujasoma vizuri sana mpaka kukaja bili hii ya 2024, ingawaje wengine wamepiga makelele sana kuhusu hii bili mpaka ikaleta Gen Z wakaingia wakaanza kuingilia. Kusema kweli hii bili ni bili ambayo yeye mwenyewe aliamua kufanya kutoza huu ushuru ili kuhusu wale watu ambao ni wakubwa na biashara. Na mmeona sana kusema kweli kelele imekuja kwa sababu wale watu wakubwa na mabiashara makubwa makubwa ndio wameguswa, kwa sababu wamezoea mara nyingi hawatoi ushuru. Ingawaje sisi watu wa chini pia imetufanya nini? Imetufinya. Kitu ninaomba saa hii William Samoei Ruto atulie na makamu wake, kwa sababu huyu makamu amesema alikuwa kiumbayumba kwa sababu ya huyu makamu. Na ni kweli mimi naunga mkono kwa sababu huyu bwana sisi watu wa Taita Taveta alituambia hatuna mgao. Na nikawa naona huyu sasa ndio anatupeleka wapi. Sasa nashukuru kimemramba, ameondoka. Kwa hivyo naombea huyu aliye makamu saa hii ashikane na William Ruto wafanye kazi na tupate kuona nini? Tupate kuona maendeleo. Mwenzetu hapa ametoka hapa akagusa mambo ya shambani. Nashukuru huyu bwana amegusa mambo ya shambani kuonyesha kwamba shamba ndio mambo yote. Watu wakishiba kule, hata huku pesa yetu hapa inafanya nini? Ina nafuu. Kwa hivyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, baada ya Gen Z alikuja Taita Taveta akatuahidi mambo ya nini? Ya kujenga nyumba za bei nafuu. Ametaja nyumba Voi, akataja Mwatate, akataja Taita Taveta, mpaka akataja kiwanda kitakachofunguliwa pale Ndii cha chuma. Hayo mambo alisema baada ya mwezi mmoja. Miezi mingapi sasa imepita? Kwa hivyo ahadi kama hizo kusema kwangu nimeziona zinatuvunja moyo, kwa sababu amesema viwanda na mpaka dakika hii wamesema nyumba, hatujaona kianzo nyumba. Lakini naomba William Samoei Ruto, Taita Taveta waingize kwa mgao, kwa sababu tulikuwa hatuko kwa mgao. Amepata Kindiki, atuingize kwa mgao ili tufanye nini? Tuone serikali ya Kenya ina manufaa gani kwa mtu hasa Mtaita. Mimi nimeongea hapa kama Mtaita.
Kwa maisha yako mwenyewe. Kama kwa matibabu huwezi pata matibabu, na wewe ni Mkenya wa kawaida na unafanya kazi na unakatwa hizo pesa, na hizo pesa yeye ndiye anachukua, eh? Mimi nasikia hii SHA ni kampuni ya mtoto wake. Sasa vile imebadilishwa imewekwa kwa mtoto wake, saa hii sasa bado kuregea kwa wananchi kuanza matibabu. Sasa ni miezi mingapi ambayo zimepita kama tumeambiwa hii mambo ya SHA, eh? Sasa Wakenya mwafaa mfunguke macho.
Huu kiongozi ambao tuko naye ni kiongozi ambao alikuja kutumaliza. Lakini kama wewe unamsifu na kama wewe unaleta hapa ukabila, tunakuja unamsifu ati huyu ni Mkale mwenzangu, ati huyu ni mzuri, ati sijui nitakufa na yeye. Wewe yule mtu pesa zetu ndiye anatumia. Huu tajiri magari makubwa makubwa anayotembea nayo, wewe wafaa ujue ni pesa zako. Ule ushuru ambao amepandisha juu ndio hiyo pesa ambayo ananunua magari makubwa makubwa, pesa zote za serikali yeye ndiye anazitumia. Wewe utazitumia lini? Wafaa ujiulize, kama hospitalini huwezi kupata matibabu, wewe utazitumia lini? Sasa mimi naomba Wakenya, fungukeni macho. Kuna mbunge mmoja amezungumza hapa, anasema kuwa Raila Amolo Odinga hata ameaga bye bye. Huyu ni mtu ambaye anatupoteza sisi wa Kenya. Raila Amolo Odinga jana aliongea akasema, hata mimi kama nitaenda AU nifaulu, lakini hapa Kenya lazima mimi niongee. Kitu kikienda vibaya, mimi bado ni Mkenya, nitaongea. Alizungumza hivyo jana, sitakubali Wakenya waumie. Na akasema mimi hapa, mimi ndio kusema, hakuna mtu mwingine ambao naona anaweza kupinga hii serikali ambayo iko. Huyo ni Amolo Odinga. Na sasa huu mchezo ambao viongozi ambao tunawapata kwa sasa, mimi sioni kiongozi ambao atatuongoza hapa, alafu mbunge anasema ati Ruto ataenda miaka 19. Ataenda 19, ataenda akiwa wapi? Wakenya sasa hii wengi wamefunguka macho. Wale wabunge ambao tuko nao, hata watu kama wakina Weta, wakina Mudavadi, eh? Mtu kama Mudavadi ashakuwa vice president. Eh? Ashawahi kuwa vice president, kwani yeye hatarajii kuwa president? Eh? Miaka 19 Mudavadi atakuwa na miaka mingapi? Sasa msione kuwa ati wale ambao wako nyuma yake wao hiyo motion inapitishwa na huwa inapitishwa na wabunge na watu gani ambao watakubali Ruto aende kuwa kiongozi miaka 19? Eh? So wataipinga hiyo. Watapiga msasa wajue kuwa na sisi je, hiyo nafasi tutaipata lini kama huyu jamaa ataenda hiyo miaka yote? Sasa hapo mimi naomba mjiulize wenyewe na muone hii siasa ya Kenya inaendelea wapi. Asanteni.